Majina naitwa Peter Christopher Ngwere. Mimi ni katibu mkuu wa jumuiya ya CHAMATA Association. Hii ni jumuiya maalum ambayo tumekuwa tukifanya kazi za kuelezea mazuri yanayofanywa na serikali yetu, hasa miradi ya kimaendeleo ambayo inatekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Na siku ya leo kama CHAMATA tumekuwa na kongamano kubwa ambayo tumelifanya hapa katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, na ni kongamano ambalo lilikuwa na malengo makuu mawili. La kwanza ilikuwa ni katika kumtakia heri ya kuzaliwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza, kwa maana siku ya kesho. Kwa hiyo kama jumuiya ya CHAMATA tukaamua tuitumie siku ya leo kuenzi yale mazuri ambayo ameyafanya katika taifa letu kwa kuangazia miradi ya kimaendeleo iliyotekelezwa katika wilaya ya Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepokea taarifa nzuri kutoka halmashauri ya Kinondoni, miradi ya barabara, miradi ya mashule na mahospitali, miradi ya madaraja, ya vituo vya afya vingi ambavyo vimefanywa. Kwa hiyo tumejionea kabisa ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana katika taifa letu la Tanzania katika kuhakikisha kwamba anatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya CHAMATA kipekee kabisa tunamtakia kila la heri rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tukimwombea maisha marefu, afya njema na azidi kulitumikia taifa letu kwa uzalendo mkubwa ambao ameuonyesha na kuzidi kutetea maendeleo na umoja wa kitaifa na mshikamano pia ambao tumeuona tangu akiliongoza taifa letu kwa kipindi cha miaka 4. Katika miradi ambayo imewasilishwa leo na mchumi wa halmashauri, utaona kabisa ya kwamba serikali imelenga kutatua changamoto nyingi za miundombinu kwenye jamii, na utaona miradi mingi ya barabara, miradi ya culverts, madaraja, na katika taifa lolote lile, ili taifa liwe na maendeleo lazima kuwe na miundombinu mizuri ili biashara zifanyike na shughuli za kiuchumi zifanyike. Kwa hiyo utaona kuna miradi mizuri mikubwa imefanyika, lakini vituo vya afya vimejengwa kuhakikisha kwamba wananchi wawe na afya, kwa sababu taifa lenye watu ambao hawana uhakika wa afya ni ngumu, kwamba lazima watu wawe na uhakika wa afya. Kwa hiyo tumeona pia ujenzi wa vituo vya afya ambao umefanyika. Kwa hiyo ni utekelezaji mkubwa sana ambao umefanyika na serikali yetu, na sisi kama jumuiya tunaomba kwamba kasi hii iendelee zaidi na zaidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo kama ambavyo tunayaona sasa.
Asante ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Injinia Kaunda Silas Kilinda, ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam, nikitokea kata ya Mabwepande. Kwa kongamano hili la leo tulioshiriki kushirikiana na CHAMATA, na mimi nikiwa ni miongoni mwa wahusika pia na upande wa chama, nadhani mengi wa Tanzania wanayaona, sio kwa kificho. Miradi mikubwa imetekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona shule zinavyojengwa kwa sasa hivi, kila mkoa ukipita utakuta sekondari zinajengwa na wananchi wanaona kuna vituo vya afya, kuna barabara zinajengwa. Tumesomewa hapa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia TARURA, na mmemsikia mchumi wa halmashauri ya Kinondoni, fedha zilizopelekwa halmashauri na kazi zilizofanywa. Tumeonyeshwa ujenzi wa uwanja wa mpira na shughuli zingine zinazoendelea kutekelezwa. Tumeonyeshwa ujenzi wa shule za msingi za ghorofa kwa ajili ya kuchukua wanafunzi walio wengi ili ile elimu bure iweze kutekelezwa.
Kwa jina naitwa Jabiri Chilumba, ni mchumi wa manispaa ya Kinondoni. Nimealikwa leo kwenye mkutano huu kwa sababu ya kuja kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo imetekelezwa katika wilaya ya Kinondoni kwa muda wa miaka 4 tangu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka 2024. Na taarifa ambazo nimeweza kuziwasilisha hapa zinahusu miradi ya elimu msingi, elimu sekondari, Miradi ile ya kujenga uchumi kwa maana biashara na masoko, lakini pia nimewasilisha miradi ya barabara ambayo imetekelezwa pamoja na ile miradi ya DMDP. Na kwa miradi yote ambayo imeweza kutekelezwa imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 446. Hii ikijumuisha pamoja na ile miradi ya michezo kama uwanja wa KMC FC, lakini pia masoko yetu ambayo imejengwa kwa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita kama ili soko la Magomeni ambayo tuko hapa ndani yake, lakini pia soko lile la Tandale tumeweza kufanya, lakini pia kuna stendi ile ya Mwenge ambayo iko pale imejengwa, lakini yote ni kwa sababu ya fedha ambazo tumezipokea kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia miradi ya barabara ambayo sisi halmashauri tunachangia asilimia 10 ya fedha zetu za mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga barabara, na kwa kipindi cha miaka 4 tumeweza kuchangia bilioni 21.4 kwa ajili ya ujenzi wa barabara ambazo zinaonekana katika maeneo kama ya Kawe sokoni, Mediterranean, lakini kuzunguka ile maeneo yale ya Mwenge, ile ni barabara ambazo zimejengwa kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri. Pia tumeweza kupandisha mapato yetu ya halmashauri kutoka bilioni 79 ambayo tulikuwa tunakusanya mwaka ule wa 2021, lakini sasa hivi tumeshafikia mpaka bilioni 154.4 kwa mwaka huu ambao tunaendelea nao, na mwaka ujao inshallah tutaweza kuongeza makusanyo yetu, tutafikia bilioni 162.